Tukio la mchezaji wa mpira wa miguu kuuawa kwa sababu ya kosa la uwanjani ni moja ya matukio ya kusikitisha sana katika historia ya michezo. Makala hii inakupa maelezo ya kina kuhusu tukio hilo, likijumuisha maisha ya mchezaji husika, mazingira ya tukio, athari zake kwa dunia ya michezo na ujumbe mkubwa unaobebwa na historia hii. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Hii ni FMB TV. Jina kamili la mchezaji huyu anaitwa Andrés Escobar Saldarriaga, ambaye alizaliwa Machi 13 mwaka 1967. Huyu ni raia wa Colombia. Nafasi yake uwanjani ni beki wa kati. Vilabu alivyochezea ni Atletico Nacional nchini Colombia na Young Boys nchini Uswizi. Escobar alikuwa maarufu kwa mtindo wake wa uchezaji wa nidhamu, usafi wa kiufundi na uongozi wa kimya kimya. Alijulikana kama The Gentleman of Football kwa tabia yake ya heshima ndani na nje ya uwanja. Katika michuano ya Kombe la Dunia mwaka 1994 iliyofanyika Marekani, Colombia ilitarajiwa kufanya vizuri kutokana na kikosi chenye vipaji. Katika mechi dhidi ya Marekani, Escobar alijaribu kuzuia cross hatari, lakini kwa bahati mbaya akajifunga goli, yani own goal, na Colombia ikapoteza mechi hiyo kwa matokeo ya goli 2-1. Goli hilo lilichangia Colombia kutolewa mapema kwenye mashindano, jambo lililoleta mshtuko mkubwa nyumbani. Katika mazingira ya wakati huo, Colombia ilikuwa ikikumbwa na matatizo ya kisiasa, kiuchumi na hasa ushawishi wa makundi ya biashara ya dawa za kulevya kwenye michezo. Baada ya kurudi nyumbani, Escobar aliamua kuandika makala ya kutuliza mashabiki, akisisitiza kuwa maisha hayaishii kwenye soka. Siku chache baadaye, akiwa nje ya baa mjini Medellin, Julai 2 mwaka 1994, alikumbana na watu waliomshambulia kwa risasi 6. Inasemekana kuwa muuaji alitoa maneno ya kejeli akisema goli kila alipompiga risasi. Muuaji huyu alijulikana kwa jina la Humberto Castro Munoz. Alikuwa mlinzi wa familia yenye ushawishi wa kifedha inayohusishwa na biashara haramu. Alihukumiwa kifungo cha miaka 43 jela, lakini aliachiliwa baada ya kutumikia miaka 11 tu. Tukio hili lilifichua jinsi soka ilivyokuwa imeingiliwa na siasa za uhalifu nchini Colombia. Athari za kifo cha Escobar. Dunia ilishtuka, mashabiki, wachezaji na viongozi wa michezo walilaani vikali mauaji hayo. FIFA na mashirika ya kimataifa yalitoa wito wa kulinda wachezaji dhidi ya mashinikizo ya nje ya uwanja. Katika Colombia, tukio hilo lilichochea mabadiliko ya sera na juhudi za kupunguza ushawishi wa makundi ya kihalifu kwenye michezo. Uwanja wa Atletico Nacional ulipambwa picha za Escobar kama ishara ya heshima. Filamu ya The Two Escobars ya mwaka 2010 ilieleza maisha ya Andrés na Pablo Escobar, ikionyesha jinsi soka na uhalifu vilivyogongana. Kila mwaka, mashabiki huadhimisha kumbukumbu ya Escobar kama ishara ya kupinga vurugu kwenye michezo. Kifo cha Andrés Escobar ni somo kwa dunia nzima. Michezo ni jukwaa la amani, si uwanja wa kulipiza kisasi. Ni ukumbusho wa thamani ya utu, nidhamu na heshima kwa binadamu hata pale wanapokosea. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification. Lakini pia unaweza ukaniachia maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.